Be happy.
Yes.
Kwa sababu prophet haji kulani, anakuja kubariki.
Amen.
Na unabii unakuja kupa tumaini jingine.
Amen.
Nataka niingie kwenye familia yako sasa.
Amen.
Unaniruhusu?
Nakuruhusu.
Mungu ameniambia niiponye familia yako.
Amen.
Kwa sababu ninapoingia kwenye familia yako, naona mlango, naona mlango, naona mlango, naona mlango. Naona katika hiyo nyumba mnaishi familia tofauti tofauti, nyumba moja.
Ndiyo. Ni kweli.
Ni kweli.
Mm.
Na hizo familia ni watoto wa ndugu zako na jamaa zimekutana hapo.
Ni kweli.
Ni mtu ambaye umekuwa una kipato cha kusaidia wenzako.
Ni kweli.
Ni kweli nini? Ni kweli nini? Nimesema naona kwenye nyumba yenu unaishi familia tofauti tofauti.
Ni kweli unavyosema mtumishi wa Mungu.
Ni kweli vipi?
Tunaishi hivyo kifamilia.
Mnaishi hivyo kifamilia.
Eh,
Mmekaa watu tofauti tofauti, lakini ni ukoo.
ni kweli.
Ni ukoo.
Eh.
Una bahati sana. Una bahati sana.
Amen.
Bahati yako nini? Wewe umemtanguliza Mungu mbele.
Amen.
Ndio maana hawakuwezi.
Amen.
Japo wameinuka mara nyingi kushindana na wewe, hawajakuweza.
Ni kweli. Ni kweli. Ni kweli.
Can I prophesy? Mama, una bahati.
Amen baba.
Niliona shetani ameandika kifo chako mwaka jana. Mwaka jana mwezi wa 7 kuja mwezi wa 12 ulitokea sheki kwenye ile familia, mafarakano ambayo mafarakano hayo yalipelekea watu kuumwa ovyo, kupata matatizo ovyo, na wewe ndio ulipoanza kushuka.
Yes. Ni kweli. Ni kweli. Ni kweli. Ni kweli.
Kushuka kiuchumi namaanisha.
Ni kweli.
Sababu
Mm.
Inua mkono juu, sema huu ni unabii wangu, najiunganisha na wenyewe kwa jina la Yesu. Nikiingia kwenye familia yako, naona familia yako umejitahidi kusomesha, umejitahidi kuwasaidia, umejitahidi kujitoa, umejitahidi kuwapa vitu, lakini ni zero.
Ni kweli. Ni kweli. Ni kweli.
Wanaenda wanarudi, wanaenda wanarudi.
Ni kweli. Ni kweli.
Naona tu wanakuja kuteka kwako, wanakuja wana visingizio vingi, unawapa vitu, wanaenda kutafuta, wanarudi wamefuria.
Ni kweli.
Wamepoteza kila kitu, na sasa hivi wanakunenea mabaya. Kuna katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa roho naona vikao visivyokuwa havijulikani. Vikao hivyo vinasema hivi, tutamwona mwisho wake, si unaona?
Mm.
Si unaona? Si unaona? Lakini aliyeiba nyota yako nikwambie, aliyeiba nyota ya mume wako nikwambie, aliyeiba nyota ya familia yako nikwambie, nikwambie, nikwambie.
Ndiyo. Niambie mtumishi wa Mungu. Niambie mtumishi wa Mungu. Niambie baba.
Shalom. Shalom.
Shalom.
Unasema mimi tatizo langu kubwa sio mimi, ila najihisi na tatizo. Ngoja nikueleze. Ngoja nikueleze. Naiona damu. Damu. Damu inatoka kwenye moyo wako. Mungu ananiambia umeumizwa. Umeumizwa. Na anajibu taratibu, ngoja.